Hapa ni mashabiki wa Simba. Huyu hapa amebeba kombe la bati, na kombe ambalo pengine sijajua lina maana gani, kwa sababu Simba anashiriki michuano tofauti tofauti katika kombe la shirikisho, lakini pia hapa nyumbani. Hili ni kombe la namna gani? La NBC ama la shirikisho?
Wewe uogopi?
Kwa maana ipi?
Gusa achia, hatuchezi.
Na nyie mchezi?
Hatuchezi.
Mbona mueleweki sasa?
Hatuchezi.
Kwanza tuanzie kwenye matokeo ya leo ambayo umeyapata. Mimi kama mashabiki wa Simba.
Matokeo leo ni kwanza matokeo ambayo ndio jibu ambayo tumewapa hapa kwamba hatuchezi kwa sababu za msingi. Kwa hali ya mechi kama hii, matokeo ya leo, timu yoyote duniani haiwezi kukubali kucheza na timu ya Simba. Mimi toka nimezaliwa na nikaanza kufuatilia mpira toka mwaka 93, sawa, nafuatilia mpira mpaka leo hii sijawahi kuona pira ambalo lilobarikiwa na Mungu kama pira la leo. Hili pira la leo Mungu amelibariki, lina kibali kabisa. Yaani leo kabla mechi haijaanza tayari Mungu ameipa kibali mechi. Na ndio maana kibali kimefanya kazi. Simba amecheza mpira wa kihistoria.
Lakini kuna namna kama wapinzani wenu waamini kutokana na performance ambayo mnaionyesha kwenye baadhi ya michezo.
Baadhi ya michezo wao mchezo wote wakiuingilia tu na sisi tunawaingilia.
Kwa maana ipi? Kwa maana ipi?
Narudia kusema wao wakiuingilia tu na sisi tunawaingilia. Si ubaya ubwela au ubaya ubwelela. Sawa, wao wanajifanya wanajificha katika kichaka, sisi tunaenda kufanyaje? Tunasha moto, wanatoka mbio. Sio nzuri.
Umemwona kwanza, umemwona Joshua Budo Mutale mzee wangu?
Kweli, ni kweli kwamba katika kijana
Unaweza kumuelezea kwa namna kwa ufupi Joshua Budo Mutale ndugu?
Joshua Budo Mutale so poa, yule mchezaji hakupata tu nafasi ya, ila ni mchezaji
Ni kwamba wana Simba mlishaanzaga kumkataa, ila kocha Fadlu Davids yeye ndo akaonyesha kwamba mapenzi moja kwa moja kwamba kijana atakuja kubadilika mbele ya safari.
akitoa maoni mmoja kwamba anamkataa, si wote wana Simba ya.
Lakini wana Simba mnaonekana kabisa kumnyoshia vidole Joshua Budo Mutale.
Yani nakwambiaje, performance
performance. Yaani in short kwamba performance yake ya awali haikuridhisha kabisa. Na tumaini letu, na pia wakati tunamfanyia usajili, performance ambayo tulikuwa tumeiona akiwa kule kwao ilikuwa ni performance kubwa. Kwa hiyo tulitamani kwamba performance ile haihamishie katika ligi yetu na katika klabu ya Simba. Lakini mwanzo hiyo performance ya kuionyesha. Lakini kumbe hatukujua. Sawa, siri ya mtungi anayejua ni kata. Sasa kata ni nani? Ni Fadlu.
Kata ni nani hapo sasa? Kwa hiyo nyie ni kama mlikuwa mna matokeo yenu tofauti na vile ambavyo Fadlu alikuwa anafikiria.
Yes, kwamba alivyofika Fadlu ameenda kutuambia kwamba huyu Budo sio Budo ambaye siko na meno, Budo ana meno. Sawa, sio kibogoyo. Na ni kweli Budo ameanza kusema kwamba mimi nipeni indi natafuna, nipeni nazi natafuna. Na sasa hivi kila mechi ukimweka Budo anatafuna.
Mtani kashaandika barua kwamba yeye apeleki timu uwanjani.
Ni sawa. Ana haki. Kiuhalisia na haki kwa mpira huu wa kihistoria dunia hii.
Hata wewe ulete timu,
Sio kwamba ni ubabaifu.
Wewe unaleta timu? Hapana, wewe unaleta timu? Tuzungumze ukweli. Wewe unaleta timu?
Wewe unaleta timu. Yeye anaamini kwamba quality ya kikosi chako bado akimfikia hata robo.
alete timu.
Sasa sikiliza, kama yeye anasema anaamini quality ya kikosi changu mimi kwamba kipo dhofu min hali chake yeye kipo bora, basi kesho atangaze kwamba anataka hiyo mechi acheze au idabi anaitaka, alafu aone tarehe 15 ndipo atajua kwamba kilichomtoa nyoka pangoni au kwa nini kanga hana manyoya shingoni.
Mzee, umeogopi Pacome Zouzoua wewe?
Pacome rafiki yangu mtu ana miaka 62. Tumeogopa sisi?
Lakini anakimbiza vijana wenye miaka 12.
Ni nani amkimbia kijana huyo?
Hao ambao wamekutana nao.
Mechi zote ambazo Pacome anaonekana ni mechi ambazo kwamba jezi zao na GSM.
Mtani hujai kumfunga katika misimu hii hivi karibuni.
Sijawahi kumfunga ni kweli, lakini kwamba palikuwa ni ujuma, lakini baada ya kujua kwamba okay, hawa jamaa kuna baadhi ya sehemu wamewini, na ndio maana tukasema hapana, kwamba huyu ameenda, sisi tunaanza, tukasema kwamba tunaweka neno ubaya ubwela. Toka tulivyoweka neno ubaya ubwela, uone kama tukimbia.
Kwamba huyu kachomeka, huyu kachomoa.
Yes.
Ndio maana yake.
Yes.
Kwa maana ipi sasa tuambie namna ambavyo pengine labda unapenda kuambia mashabiki wenzako wa Simba Sports Club ambao wanaamini kama wewe kwamba mnyama Simba anaenda kuchukua ndoo katika michuano tofauti tofauti ambayo anashiriki.
Yaani cha kwanza Simba Sports Club tunachukua ndoo tatu. Ndoo ya kwanza ya shirikisho barani Afrika, kihistoria tunaweka au ACAF. Kombe la pili ni la CRDB Bank tunachukua. Kombe la tatu NBC. Hiyo ni swala ambalo kwamba sio la kuzungumzia juu juu.
Nataka mmalize na ile kauli yenu ya kwanza. Mmesema?
Wewe uogopi?
Umesema?
Wewe uogopi?
Tena?
Wewe uogopi?
Bwana mmetisha sana.
Gusa achia, hatuchezi. Hatuchezi.